Wilaya, wajumbe wote tulioambatana, tumefika leo tena wilaya yetu ya Ulanga na nikapata bahati ya kuzungukia miradi miwili hapo hospitalini na mradi mwingine ni ule wa soko. Kwa ujumla kazi imefanyika. Nikupongeze sana mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa kusimamia kazi hii vizuri. Toka niondoke at least si kama nilivyoaacha. Na maelekezo nilitoa wakati ule kwamba rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, nimejiridhisha imefanywa. Eti endeleeni kusimamia kazi hii. Endeleeni kuhakikisha fedha zinazoletwa na serikali au hata na wadau wengine wa maendeleo inafanya kazi iliyokusudiwa. Tuendelee kufanya kazi ya kusimamia majengo haya basi yaishi, pamoja na kuwa yamefanyika kwa hatua kubwa, lakini bado basi hayajaishi. Nilisema tena, kukamilika na wananchi kupata faida ya jengo ni kuanza kutumia na kupata huduma. Hilo ndio lengo la serikali. Fedha hizi zinaletwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na huduma inapatikana pale jengo linapoisha na kuanza kutumia. Nimeambiwa na mkurugenzi, na kwa hakika nitafanya follow kwamba kabla ya mwisho wa fedha mwaka huu majengo haya yatakuwa yamekamilika. Tuje kwa ajili ya kuhakikisha basi huduma zinaanza kutolewa kuanzia tarehe hii. Si hospitali tu, lakini ina soko kubwa sana, soko ambalo limegharimu shilingi 201, milioni 201. Ni hela nyingi na muda mrefu, lakini at least kwa hatua hii, kwa awamu hii ya tano ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wamedhamiria na wameweza kukamilisha kazi hii. Tuwashukuru sana kwa hatua hii. Kazi zile ndogo ndogo ambazo tumekuta bado basi hazijakamilika zikamilishwe. Na mmesema hali kadhalika mtafanya kazi hiyo na kazi yote iishe ndani ya mwaka huu wa fedha.